Alafu Sheikh, hapo umeongelea ukataja sababu nyingine ni mtu kupenda kuonekana yeye ndo mwenye maamuzi, bila mimi hakuna kitu kitafanywa. Hii pia inachangia kwa kukosa kukubali ushauri wa mwingine. Yaani mume yomchukulia mke kama mtumwa wake, anachotaka yeye ndo hivyo, udikteta.
Udikteta huu.
Na hii inaleta vurugu na kukosekana utulivu na amani katika ndoa.
Na cha ajabu, wanawake wana tarehe nzito katika Uislamu, tena wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika matukio mazito mazito walimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpa ushauri ambao kwamba Mtume alikuwa, wajua, si kuwa Mtume amechanganyikiwa wala kwa hawezi, lakini Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba hawa wanawake nyinyi mnaowaona kwamba bana hizo akili za kike, kuna sehemu mwanamke anaweza kukupa fikra na mawazo ukashangaa mwenyewe. Tukua tukio la Fathi Makka, kuleni jamanini, maswahaba takula hiyo tumefunga naye. Umu Salama alipoingia Mtume swalla sallam, na hii yatuonesha namna gani mume na mke wakiwa wana relation ya kisawasawa, on the spot ukimwona mumeo utajua huyu leo amekuja na furaha au amekuja na stress.
Hayuko vizuri na huzuni.
Akamwambia mabika ya Rasulullah, akamwambia maswahaba waambia wale hawataki, akamwambia haifanywi hivyo, tukua ya maziwa, simama pale mlangoni. Huyu akisimama watu wote wamekuja short and clean. Sasa ingekuwa decision ya Mtume ndio decision, haiendi namna hiyo.
Angechukua ushauri wa mke wake Umu Salama.